Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika Sharh Muslim, wa ajma'u ala anna al-uyub al-arba'a, na wamekubaliana wanachuoni kuwa hakika ya kwamba hizi aibu nne almadhkurata ambazo zimetajwa fi hadithi al-Bara, katika hadithi ya Bara, la tajzi at-tadhhiya, haitofaa at-tadhhiyatu biha, kuchinjwa wanyama wakipatikana na aibu hizi nne. Wakadha, na hivi hivi, ma kana fi maanaha, na wale ambao wanyama wengine wako katika maana ya nini, aibu kama hizi. Hizi aibu zimetajwa ni nne, lakini na wale ambao wanakwenda na aibu kama hizi, mfano aibu kama hizi, yule ni kichei, kuna ambaye amekatwa miguu miwili, si ndivyo? Yule ni chongo, kuna ambaye ni kipofu, umefahamu sio? Yule ni mgonjwa, kuna ambaye ni mgonjwa zaidi. Kwa hiyo anasema unganisha, au akbaha minha, au ambaye ni mbaya zaidi kuliko aibu hizi ambazo nne zimetajwa. Wengine wana aibu zaidi kuliko hizi, ambaya zaidi kuliko hizi, hatofaa. Kalama, ona mfano kipofu, hatofaa. Kadhalika wa qat'i rijli, na yule ambaye amekatwa nini, mguu wake au miguu yake imekatwa. Washabihihi, na wale ambao wenye kufanana na mfano kama sifa kama hizi mbaya mbaya, haitofaa wote kuchinjwa. Sharh Muslim ametaja maneno haya katika Sharh Muslim. Waqala al-Khattabi, na akasema al-Imam al-Khattabi al-Maliki, Allah mrehemu, katika Maalim as-Sunan ametaja maneno haya, anasema fil hadithi, katika hadithi hii dalilun, kuna dalili ala anna al-aiba al-khafifa, kwa hakika aibu nyepesi, kwamba ala anna al-aiba al-khafifa, kuwa kwamba hakika aibu nyepesi fi dhahaya, katika kuchinja vile vichinjwa, aibu nyepesi zile, si hizi ambazo zimetajwa, kuna aibu nyingine nyepesi nyepesi, maafuun anhu, hizo ni zenye kusamehewa kwazo. Aibu kama zipi? Naweza kataja mtu ningeachana na hizi, mfano sikio lake limekatika kidogo, mfano ameandikwa jina, wengine waandika ambayo sitakikani mnyama maandiko, mfano mkia wake umekatika, sawa. Isipokuwa Shafii wanaona mkia wa kondoo ukikatika hatufaa, kwa sababu wasema mkia wa kondoo aliwa ni maakulu, ni wenye kuliwa, na wengine kama hawajapata mkia wa kondoo hali kondoo. Kama vile kuna baadhi ya watu kama yule kuku hajapata kile chapa kile kipapatiko, hali asema kuku ni mbaya, hafai, sawa. Lakini mkia ukikatika haina shida. Na nyingine hana nyusi, vitu kama hivyo, pembe katika, vitu kama hivyo. Hizi ni aibu ndogo ndogo, sawa. Changanya na hapo nyingine. Haya, ala tarahu yaqulu, je, hivi wewe huoni anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa atolea nini? Atilia nguvu yale maneno yake al-Imam al-Khattabi kuwa ile al-aibu al-khafif, aibu nyepesi haizuii mnyama kuchinjwa. Asema je, hivi huoni wewe aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam albayinu awaruhu, lazima nini? Ule uchongo wake uonekaniwe, uko wazi. Walbayinu maradhuha, na lazima maradhi yake yawe wazi, ni yenye kuonekana. Walbayinu dhil'uha, na lazima yani dhil ni ile araju, yani ule kuchechemea kwake, uchegu wake uonekaniwe. Kwa maana yake hadithi hizi, ikiwa zile aibu hazionekani na ni nyepesi nyepesi, itafanya nini? Itafaa kuchinjwa. Falqalilu minhu ghairu bayyin fakana ma'fuwan anhu. Falqalilu minhu, ile chache kutoka katika mnyama huyu aibu, ghairu bayyin, ambayo haiko wazi, ghairu dhahir, ambayo haiko wazi, fakana ma'fuwan anhu, itakuwa ni yenye kusamehewa aibu hiyo. Sawa, kama nilizozitaja hizo aibu, sijui sikio lake limekatika kidogo, sijui imeandikwa jina, sijui mkia umekatika na vitu kama hivyo. Faluyubu al-ukhra, aibu nyinginezo, la tamna'u al-ijza, hazizuii kutofaa, kutojuzu. Wala shakka, na wala hakuna shaka, anna al-udhiyata, Kwa hakika ile kuchinja al-udhiya al-kamilata ni yenye kukamilika. Sawa, wala shaka, wala hakuna shaka anna al-udhiyata al-kamilata al-khaliyata min al-uyubi hiya al-afdal. Ndio maneno yatakuwa sawa, ili tuisome yote sentence ili maneno tuwapatie. Wala shaka, wala hakuna shaka anna al-udhiyata al-kamilata al-khaliyata min al-uyub, kwa hakika udhiya iliyokamilika, al-khaliyata ambayo imeepukana, min al-uyubi, na aibu, hiya al-afdal, hiyo ndio nini? Ndio bora zaidi. Hata aibu ikiwa ndogo ndogo, ikiepukana nayo ndio nini? Ndio bora zaidi. Wal ahsan, na ndio nini? Ndio bora zaidi, ndio bora zaidi na ndio mzuri zaidi. Wal ahsan, na ndio mzuri zaidi. Liannaha, kwa sababu udhiya hiyo qurbatun ila Allah ta'ala, nini? Ni ibada ya kujikurubisha kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akiwa ameepukana na hizo aibu hata nyepesi, ni nini? Ni al-afdal, ni bora zaidi, wal ahsan, na ni mzuri zaidi. Waqad kana almuslimuna fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yughaluna fil hadi wal adahi. Yughaluna maana yake yubalighuna, wakizidisha, wakizidisha. Kwa lugha nyingine tunasema ni wakifanya ghulu, lakini ghulu mzuri, maana yake wakizidisha fil hadi, katika wale wanyama ambao wanachinjwa katika haji, katika nusuk, wale wanaochinjwa katika haji ilikuwa wakizidisha. Wal adahi, kadhalika wanyama wa udhiya ilikuwa wakizidisha katika nini? Kuwa wazuri na kutafuta wenye sifa nzuri zaidi na kujiepusha katika kila aina aibu. Kwa hiyo wakifanya ghulu na kufanya mubalagha, wakizidisha katika kutafuta nyama nzuri katika zama za nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakhtarunahu samina, ilikuwa wakichagua masahaba wanyama wanene, samina, mnyama awe mnene, hasanan, tena awe mzuri, ndio ilikuwa akichagua kuchinja. Kwa nini? Yu'linuna bidhalika an ta'dhimihim sha'airillah, yu'linuna bidhalika, wanatangaza kupitia jambo hilo la kuchagua wanyama wazuri, wanatangaza an ta'dhimihim, vile kuadhimisha kwao hao masahaba, sha'airillahi, alama na nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Nembo za kuchinja ni moja katika alama, nembo, alama za Allah. Kwa hiyo ina maana wakizitangaza kwa kutafuta wanyama wazuri na wale ubora. Fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika Sahihi Bukhari, qaulu Abi Umamata, kauli ya nani? As-sahabi al-jalil Abu Umama anasema, kunna nusamminu al-udhiyata bil madinati wa kana al-muslimuna yusamminuna. Anasema kunna nusamminu al-udhiya, ilikuwa tukiwanenepesha vichinjwa vyetu wa udhiya, tukivinenepesha, ilikuwa tukivinenepesha, nusammin, ilikuwa tukivinenepesha vichinjwa vyetu wa udhiya bil Madina, tulipokuwa wapi? Tulipokuwa Madina. Wa kana almuslimuna, na walikuwa Waislamu, kusudia nani hapo? Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, as-salafu salih. Ilikuwa Waislamu kipindi hicho yusamminuna, nao wakifanya nini? Wakiwanenepesha wanyama wao, wakiwapeleka katika malisho ili wanenepe, sawa, na wachinje wanyama ambao wamenona vizuri, wala si wanyama ambao wamedhoofika, hapana. Maneno haya yako katika Fathul Bari. Waliyahris almuslim, na apupie Muislamu, ala taammuli aludhiyati, katika kutaamal, kuzingatia katika kichinjwa, azingatie hala shirai, hali ya kununua, atakiwa azingatie wakati wa kununua, hala shirai, wakati wa kununua, hali ya kununua, wa tahaqquqi khuluwiha, kadhalika ahakikishe vile kuepukana kwake huyo mnyama, min aluyubi almani'ati min alijzai, aibu ambayo yenye kuzuia katika kufanya nini, kutosheleza yule mnyama kuchinjwa. Kwa hiyo Muislamu atakiwa akupie katika kufanya nini, katika kutafuta mnyama ambaye ameepukana na aibu. Kwa hiyo atafute mnyama mzuri ambaye ameepukana na aibu zote, apupie. Wa kullama kanat aghla, na kila ikiwa yule mnyama ni ghali zaidi, ni ghali zaidi yule mnyama, wa akmala, na ikiwa ni mkamilifu zaidi yule mnyama, Fahiya ahabbu ila Allah ta'ala, huyo mnyama ndio ambaye anapendezesha zaidi mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu bi ajri sahibiha, kadhalika ndio mnyama ambaye ana malipo zaidi wa ujira kwa yule ambaye ni mtu wake yule mnyama. Wa a'zamu bi ajri sahibiha, na ndio ujira wa yule ambaye mwenye yule mnyama unakuwa mkubwa zaidi. Wa adallu ala taqwahu, na inajulisha zaidi. Wa adallu, na inajulisha zaidi ala taqwahu, juu ya uchamungu wa yule mtu ambaye amenunua mnyama yule. Mnyama awe vipi? Awe ghali zaidi, awe amekamilia zaidi, amekamilika zaidi kutokana na aibu, kadhalika awe amenenepa, amenona vizuri, ni mzuri, basi ndio ule ujira unazidi kwa yule ambaye mwenye kuchinja. Kadhalika Allah analipenda zaidi, kwa sababu inna Allaha jamilun, hakika Allah ni mzuri, wala yuhibbu illa, na Allah hapendi isipokuwa vizuri. Imeeleweka? Barakallahu fikum. Anaendelea hafidhahu Allah ta'ala. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala katika al-Ikhtiyarat, wal ajru fil udhiya, na ujira katika udhiya, malipo na malipo katika udhiya, mnyama ule wa kuchinja, ala qadri alqimati, ni kwa kiasi ya nini? Kile kima, kiasi ya yule mnyama ulivyomnunua. Kila akiwa kina chake, kiasi chake ni kikubwa zaidi, pia malipo yake ni makubwa zaidi. Ndio akasema ala qadri alqimati mutlaqan, ni kwa kiasi cha kima mutlaqa, moja kwa moja, imeachiwa, ni mursala, moja kwa moja. Yani hilo moja kwa moja anachuoni ameliachia, kila kima chake kikuwa juu zaidi na ujira wake unafanya nini? Unakuwa mkubwa zaidi mbele ya Allah, na hilo jambo ambalo Allah analipenda zaidi jambo hilo. Waman arada an yudahi, na yeyote mwenye kutaka kuchinja, fala yajuzu lahu, haifai kwake yeye, an yamassa min sha'rihi, kufanya nini? Kugusa kwa kukata nywele zake, au adfarihi, kadhalika na kucha zake, haifai kuzikata kucha zake, wala basharihi shay'an, wala ngozi yake kitu chochote kile hatakiwa atoe. Kwa hiyo unapoonekana mwezi wa Dhulhijja, kama ilivyokuja katika hadithi, idha raaitum hilala Dhulhijja, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi asiguse mmoja wenu nywele zake, kucha zake, wala ngozi yake, kwa yule ambaye wa arada an yudahi, kwa yule ambaye anayetaka kufanya nini? Kuchinja. Rawa Muslim, amepokea Imam Muslim, wal arba'atu, kadhalika maimamu al arba'a wale wanne, an Ummi Salamata, kutoka kwa Ummi Salama radhiyallahu anha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mtakapoona mwezi wa mfunguo tatu, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu, an yudahi au an yudahia, akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi, ajizuilie yeye kwa kutokuzikata sha'rihi, nywele zake, wa adfarihi, na kucha zake. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, fala ya'khudh min sha'rihi, asichukue kwa kukata nywele zake, wa adfari, na kucha zake, shay'an, chochote, hatta yudahi, mpaka atakapochinja. Fa idha khalafa al-amra wartakaba an-nahya, fa idha khalafa al-amra wartakaba an-nahy, akikhalifu amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema al-amru yaqtadhi al-wujub, akakhalifu amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wartakaba an-nahy, kisha akafanya kosa hili ambalo limekatazwa, afan, wartakaba an-nahy, kisha akafanya katazo hili, akalitenda katazo hili ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqa'a fil ithmi, itakuwa amefanya nini? Ametumbukia, ametuka katika nini? Dhambi, itakuwa ametumbukia katika dhambi. Kwa yoyote ambaye umeonekana mwezi wa mfungo tatu na kisha akaekania yeye atakuja kuchinja, kisha akanyoa nywele zake, itakuwa amefanya nini? Ameingia katika dhambi. Wala alaqata baina fi'lihi wa baina qabuli al-udhiyah, wala hakuna alaka yoyote, hakuna mafungamano yoyote Baina ya kitendo chake hicho cha kukata nywele mfano, kadhalika na baina ya kufanya nini, ya kukubaliwa kichinjwa chake, udhiya yake, hakuna alaka yoyote. Kwa hiyo mfano akakata nywele kwa maksudi atapata madhambi, wa alayhi istighfar, na ni juu yake kufanya nini? Kuomba msamaha, kutubia kwa Allah, lakini udhiya yake ni sahihi. Tuliwahi kusoma hili jambo, udhiya yake ni sahihi, wala la kafarata lahu au la kafarata lahu, hana nini kafara yeye, hakuna kitu chochote atakachofanya, yani ma alayhi shay, la alayhi shay, hana chochote juu yake ambacho atakifanya kwa kujikomboa, bali atapata madhambi na atakiwa fanya nini? Afanye istighfar. Imeeleweka? Wala hakuna mafungamano yoyote baina yeye kitendo chake hicho cha kosa alichokifanya na nini na kukubaliwa udhiya yake, hakuna alaka yoyote. Waman ihtaja ila akhdhi sha'r, na yeyote mwenye kuhitajia katika kukata nywele, mfano anahitajia, anaumwa, ana madhara, hawezi kukaa na nywele nyingi, au dhufri au kucha, pengine hawezi kukaa na kucha nyingi hata kukata, anahitajia, ana maradhi au ana chochote kile, au jildi au ngozi yake, fa akhadhaha, akakata akazichukua, fala haraja alayhi, mtu huyu hana ubaya kwake, hakuna istighfar wala hakuna chochote, kwa sababu amefanya hivyo kufanya nini? Kwa mahitajio, anahitajia yeye, pengine ni mgonjwa au kuna dharura maalum ya kufanya hivyo, ndio maana akalifanya hilo jambo. Kwa hiyo mtu huyu yeye hakuna lolote juu yake, la haraja alayhi. Waman dhaha, na yeyote atakayechinja min an ghairihi, kwa mtu mwinginewe, akachinja kwa mtu mwinginewe. Waman dhaha, na yeyote atakayechinja an ghairihi, kwa mtu mwinginewe, maana yake ni niaba, anachinja mtu kwa niaba, biwakalati, kwa kuwakilishwa, kwa wakala, amewakilishwa, nichinjie bwana mimi, au mimi siwezi kuchinja nichinjie, au pesa hizo nichinjie, au wasiyati, au wasia, baba mimi naweka wasia, nichinjie mnyama, nikifika mfungo tatu nichinjie. Fala yashmaluhu an-nahyu al-madhkur, yeye mtu huyu haimkusanyi yeye, haimjumlishi yeye katika nini, katazo hili ambalo limetajwa katika hadithi hii, yeye haingii. Na hili tuliwahi kulizungumza katika kitabu kilichopita kile, kile kitabu min ahkami Dhulhijja, kitu kama hicho, min ahkami Dhulhijja au min ahkami ashr Dhulhijja, kile kitabu wa ayamu tashriqi cha huyu huyu Sheikh hafidhahullah ta'ala. Kwa yote atakayechinja kwa wakala au kwa wasia, fala yashmaluhu an-nahy almadhkur, mtu huyu hafanyi nini? Haimkusanyi yeye, haimjumlishi yeye katika nini, kile katazo ambalo limetajwa katika hadithi hii. Sifatu dhabh, sifa ya kuchinja. Man kana yuhsinu dhabha falyadhbah binafsihi, yeyote atakayekuwa anaweza vizuri kuchinja basi achinje kwa nafsi yake mwenyewe, achinje mwenyewe, wala asimwakilishe mtu. Hii ndio bora zaidi na hii ndio sunna, chinja kwa mkono wako. Wala yuwakkil fi dhabhiha, wala asiwakilishe katika kuchinja kwake kichinjwa chake. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya nani? Anas radhiyallahu anhu, usiwakilishe. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imekuja hivi, dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alichinja Mtume sallallahu alaihi wasallam bikabshaini, kondoo wawili, aqranaini, ambao wenye pembe mbili. Wanasema pembe hizo ilikuwa ni tawil, ilikuwa ni refu, sawa, au ilikuwa pengine wanasema ilikuwa ni adhim, ilikuwa ni kubwa. Yani ima ilikuwa ni tawilaini, ni pembe refu, au adhimaini, au kubwa mbili. Amlahaini, au kondoo ilikuwa ni weupe wenye michirizi meusi au rangi ya kijivu. Wengine wanasema ilikuwa ni al-abyadu naqi, nyeupe nyeupe pepepe. Faraaituhu wadi'an, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kuweka qadamahu, mguu wake, yani ule unyao wake, mguu wake, ala sifahihima, katika nini? Katika shingo zao mbili. Maana kila kitaka kuchinja ilikuwa anamwekea mguu katika shingo ili asifurukuke. Wayukabbiru, na ilikuwa akileta takbir, Allahu akbar, afan yusammi, kwanza ilikuwa akisema bismillah, wayukabbir, na ilikuwa akileta takbir, Allahu akbar. Kwa zote ni sunna, usema bismillah Kisha unasema Allahu Akbar, kisha unamkalia mguu katika shingo yake, katika ile si shingo shingo, maana yake unamwekea ile mguu katika kile sehemu baina kama shavu na shingo pale, ili asifanye nini, asi ile kwenda huko, ni ile anaquhuma tulisoma katika jana, imeeleweka. Lakini hapa kuna jambo jingine, acha tuendelee. Wayukabbir, na kwa akisema Allahu Akbar, fadhabahuma biyadihi, akawachinja kwa mikono yake. Kwa hiyo hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tunajifunza kwanza, alichinja kondoo wenye pembe, kwa wakiwa na pembe ni sunna, si lazima. Kadhalika hizi rangi pia si lazima, lakini wakiwa weupe sawa. Kadhalika hiyo kuweka huo mguu, hizi ni aina za kuchinja. Kama wachinja vingine sawa pia, hakuna shida. Ama kusema bismillah ni sunna, si lazima, ni sunna. Sijui imeeleweka. Na kusema Allahu akbar pia ni sunna. Anasema wali anna dhabha qurbatu, na kwa hakika kuchinja ni qurbatu, ni ibada. Wa kaunu linsani, na kuwa yule mtu yatawalla alqurbata binafsihi, analisimamia lile jambo la ibada mwenyewe, afdala, ni bora zaidi, ni minal istinabati, ule kufanya nini? Kuwakilisha, kuweka niaba, kuweka naibu wake, kanifanyie hili jambo, bora ulitawalie mwenyewe lile jambo. Imeeleweka? Qala al-Bukhari rahimahullah, amesema al-Imam al-Bukhari Allah mrehemu, amara Abu Musa banatahu, aliamrisha Abu Musa watoto wake wa kike, ndo banatu, bintu banat jamu yake, aliamrisha watoto wake wa kike an yudhahina, wachinje, biaidihinna, kwa mikono yao. Wachinje kwa nini? Kwa mikono yao, kwa ndio bora. Maana katika Fathul Bari. Wa fi sahihi Muslim, na imekuja katika sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam nahara 63 badanatan, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja ngamia 63 biyadihi, kwa mkono wake. Wastanaba Aliyan, kisha ndo akamfanya niaba Ali, akamweka niaba yake Ali ibn Abi Talib fi nahrin ma baqiya min budunihi, achinje wale ambao walibakia katika nini, ngamia wengine. Budun ni jamu ya badanatu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja nahara 63 badanatu, ngamia 63 biyadihi, kwa mkono wake. Wastanaba Aliyan, kisha akamweka niaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu fi nahri ma baqiya, kuchinja wale ambao waliobakia min budni, katika wale ngamia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yao ya kitabu al-Hajj. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, tajuzu listinabatu, inafaa kufanya nini? Kumweka mtu niaba fi dhabhi, katika kufanya nini? Kuchinja. Yafaa, maana yake yajuzu, yafaa, wala si mustahabu, haipendekezi, maana yake yajuzu. Hizi alfadhi lazima uzijue za fikhi. Wakisema yajuzu, maana yake jambo lafaa, si maana yapendekezwa, bali iliyo bora zaidi kufanya nini? Kuchinja mtu kwa mkono wake yeye mwenyewe. Lakini je, akimwakilisha mtu yafaa haifaa? Yajuzu, inafaa.